Yes, bwana, leo ni siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Mimi naitwa Mchaga OG na karibu sana kwenye W News. Au sio bwana? Kama kawaida yangu, kazi yangu ni kukupa info ya vitu ambavyo vimetokea na kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, siku ya leo ni siku ya kuzaliwa kwa msanii mkubwa kabisa kutokea Tanzania ambaye analiwakilisha vyema kabisa taifa la Tanzania na CEO wa WCB Wasafi na Wasafi Media, Diamond Platnumz. Sasa katika siku hii ya kuzaliwa tumepiga story na mama yake, Mama Dangote, kufahamu maisha ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiishi enzi za utoto wake. Na kwenye line ya simu tunaye Mama Dangote. Mama, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa, mzima we mamangu?
Alhamdulillah. Vipi wewe, uko poa?
Ah, niko poa kabisa mama lao, mama wa Wasafi.
Habari yao, niambie.
Safi. Bwana mama, leo ni siku kubwa kabisa ya kuzaliwa kwa kijana wako Diamond Platnumz. Kwanza unajisikiaje mama katika siku hii kubwa ya leo?
Jisikia furaha na jisikia faraja. Najua na mimi kama nazidi kukua, kwa sababu nimezaa mtoto anafikisha miaka ya umri 30 miaka, na mimi nimekuwa na ninafurahi sana kumzaa mtoto, na hivi kama hivi leo ametimiza miaka mingi, kaongeza miaka, namshukuru Mungu.
Ndio. Hongera sana. Ametimiza miaka mingapi mama?
30.
Wow, kumbe ametimiza miaka 30. Hongera sana. Mama, mimi nafikiri wewe umechukua jukumu kubwa sana la kumlea Diamond Platnumz mpaka hapa sasa ambavyo sasa hivi tunamuona anajitegemea, anafanya vizuri, analiwakilisha taifa vizuri kabisa kwenye masuala mazima ya muziki.
Asante.
Labda ni kitu gani ambacho nakikumbuka Diamond Platnumz ashai kukifanya? Kituko chochote ambacho nakikumbuka wakati wa utoto wake Diamond Platnumz ashai kukifanya, labda ambacho kilikufurahisha. Tuanze na kilichokufurahisha.
Ya, vituko vingi sana, lakini kikubwa kilichonifurahisha alipokuwa mdogo ndo nimemwachisha ziwa, yani anaumwa, yani yuko hoi kabisa, yani hoi. Tunajua mtoto akiachishwa ziwa anakuwa anaumwa. Sasa yeye anaumwa, tumetoka hospitali afu nimeandikiwa dawa, nikamchukulie dawa hospitali. Sasa pesa nimeenda nazo ndogo, nimemwacha nyumbani kwa dadangu, mimi nimeenda zangu hospitali.
Ndio.
Narudi dadangu ananiambia, he jamani, leo Nasibu katutisha. Kawatisha nini? Amelala kabisa, yani ikaimba redio, kuna mziki unaimba, tunamwona mtu anacheza. Yani alipokuwa anacheza tukajua labda anakata roho, maana akicheza akicheza ile nyimbo ikiishia anarusha mkono, akicheza tena nyimbo ikianza anarusha mkono, mara anarusha mguu, mara macho, nakwambia amemtoka. Si unajua macho yake makubwa afu ameumwa amerembuka. Basi wakaogopa, akajua anakata roho.
Ndio.
Kufika kabisa nikasema, bwana kweli kweli, tukawasha tena. Kuwasha tena hivyo hivyo. Tukasema basi labda atakuwa msanii au mwanamuziki.
Ah, kwa hiyo swala hili la usanii alianza tangu kipindi kile wakati yuko mdogo yani.
Naona maana naona ipo kwenye damu kabisa, mtu unaumwa uko hoi mahututi ufanye vitu kama hivyo. Yaani kabisa sio kama naongopa.
Kitu ambacho Diamond Platnumz ashai kukifanya kikakuchukiza wakati wa utoto wake na labda ikafikia hatua mpaka ukampa adhabu kali, ni kitu gani mama ambacho nakikumbuka?
Yaani Nasibu kusema kweli, toka nimemzaa sijawahi kumpiga na sijawahi kumpa adhabu. Ila sijawahi kumpa adhabu, yani nitaka kumpa adhabu. Tulikuwa usiku tuko Tandale, tumeinjika chai jikoni kwenye jiko la Mchina.
Ilikuwaje hiyo?
Yes, ndo akaja atake kuipua. Basi kuipua yuko mdogo, sio na mwaka mmoja au mmoja na nusu, ile chai ikamwagika. Kashika alivyoona sufuria inamuunguza, akaiacha sasa, yani hajainyanyua, akashika tu kushika ikamuunguza.
Akaiacha.
Sasa sijui alifanya vipi, kabidi ile chai ikamwagika. Kumwagika ikamwagikia naye akaanguka, ikamwagikia miguuni. Hapa alivyoanguka ikabidi kaikalia. Basi we, nilipotoka ndani nilimkimbiza. Nataka kumchapa. Nimemkimbiza akakimbia akakimbia kwa mama yake mkubwa, Mama Esma, Mama Esma, maana yake dadangu tunamuita Mama Esma. Mama Esma, mama ananichapa, mama ananichapa. Ikabidi akakimbia kwa mama yake mkubwa. Mama yake mkubwa akaniambia usimpige bwana, muache. Ndio basi yaani Nasibu sijawahi kumpiga toka azaliwe. Hata kibao sijawahi toka azaliwe. Kwa sababu alikuwa sio mtundu.
Mimi naamini pia RJ amepitia kwenye mikono yako na hawa wote wawili pia wamepitia kwenye mikono yako, umepata nafasi ya kuwalea. Hivi ishawahi kutokea siku Diamond Platnumz na Romy Jones wakazinguana labda kupigana hivi?
Kwanza nikwambie, toka nizaliwe tuseme au toka niwazae, sijawaona kupigana maisha yao, kupigana wao wala kupigana na watu hata siku moja, na hawajawahi kugombana. Sijawahi.
Enzi za utoto wake Diamond Platnumz, hivi ni chakula gani alikuwa anakipenda sana ukikipika anakifurahia kweli yani?
Wao wote naona wanapenda chakula wali na maharage,
Wali na marage ndo anapenda sana Diamond Platnumz.
wote wawili mpaka hivi leo.
RJ na Diamond.
Wewe pika chakula chako chochote, pika mirosti yako, wawekea pa wali na maharage, wanaenda kwenye wali na maharage.
Sawa mama, katika siku hii kubwa ya leo una lipi la kumwambia mtoto wako, chochote cha kumwasa kijana wako Diamond Platnumz? No, neno lolote tu.
Mimi kila siku ya Mungu, tuseme sio leo birthday yake au kwa nini, kila siku ya Mungu namwasa tu mwanangu amheshimu kila mtu, amheshimu mkubwa, mtoto, wote aone rafiki zake, asaidie sana watu, ajali watu.
Ndio.
Na nachomwasa sana mwanangu, naomba aoe.
Ndio.
Ndio ninachotaka, apate mchumba wa kumuoa.
Unaomba? Mama, emrudia tena, unaomba?
Nataka mwanangu aoe.
Eh bwana.
Apate mchumba amuoe, wa kujali familia, wa kujali kila mtu, ampate mke mwema.
Okay.
Inshallah namwombea sana mtoto wangu dua, aoe, aoe kabla sijafa jamani.
Sawa sawa mama, hayo maneno mazito sana, nafikiri yatamfikia Diamond Platnumz. Haya bwana mama, mimi nashukuru kwa muda wako mama yangu.
Asante, nashukuru na mimi niendelee na kazi.
Haya, asante mama, Mungu akuweke.
Amina, inshallah kwa sote.
E bwana, kwa machache hayo nafikiri tumemfahamu kwa undani kidogo Diamond Platnumz alikuwa ni mtu wa aina gani, na mwishoni hapo Mama Dangote amesisitizia, amesema kwamba CEO wetu Diamond Platnumz, oa bwana, wakati umeshafika mama, anahitaji uoe, uwe na mke mzuri ambaye atajali na kuiangalia familia yako. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu Kasanga Sports, bila kumsahau Mnyamwezi ambaye amekusababishia hii kwenye Instagram account yake anajulikana kama Nasiskoba_beats. This is Mchaga OG W News.